Wanacheza nusu uwanja ila wamepata matokeo.
Kwa hiyo mmekubaliana na matokeo ya leo?
Kila mtu ashinde kwa jirani yake, yani kila mtu
Ni kama una pressure Uncle Zala.
siko sawa kwa sasa.
Na ulikuwa unatamba Uncle Zala.
Sio kutamba, siko sawa kwa sasa.
Kwa hiyo umekubali Mwarabu achukue alama tatu na aende nusu finali?
Ndafanyaje? Sasa chukua hao.
Ashachukua. Mnaenda kupindua meza Cairo.
Hiyo ipo wazi.
Ipo wazi kwa kikosi hiki.
Nusu finali tunaenda.
Haya maneno unaongea ndio ulianza kuongea pale ikakupelekea ukazimia. Kwa hiyo unaongea jambo ambalo
Hamna.
Ni kweli ulizimia?
haita nipelekea mimi kunisumbua kubeba.
Ni kweli ulizimia Uncle Zala?
Usimsikize huyo.
Okay, unawaambiaje Waarabu?
Tunaja kupindua matokeo.
Kupindua matokeo kwa kikosi hiki
Hichi hichi unachokiona.
cha kina Chama.
Wewe ni umekionaje kosi?
Kama ulivyokiona Uncle Zala.
Wote goli ile goli la bahati mbaya.
La bahati mbaya. Okay, tuseme Mwarabu kuanzia leo umeamua kumnyoshea mkono. Mpungie, mpungie.
Hiyo sijasema.
Si mmekubali? Mmekubali lakini.
Hamna. Na pia naomba wasitucheke sana. Wakumbuke kuna kesho.
Waambie wanakutazama hapa kwamba kesho kuna nini tena?
Wakumbuke kuna kesho. Mimi tumeambia tuwashabikie. Kwa hiyo mimi sina mambo.
Kuna nini kesho? Kesho kuna nini?
Hamna mechi kubwa.
Kama ya kwenu.
Ile inaweza kawa kubwa zaidi maana inaonekana magoli mengi.
Haya.
Kuna haki na wajibu. Usipotimiza haki yako, usipotimiza wajibu, usidai haki. Ndio. Naam. Mimi kama kawaida naombea heri. Naombea heri kwa sababu hii sio ligi. Hii sio ligi, hata nikimwombea mabaya mimi sinufaiki na chochote. Naombea heri Yanga wacheze, waliwakilishe taifa. Matokeo watakayopata kila la heri. Yes, wanacho cha kujifunza kwa sababu sisi tumecheza leo, wao kesho wanacheza. Kwa hivyo leo game yetu imekuwa kama lesson, kesho wao wanaingia katika field.